Zilikuwa nyingi.
Na Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo tunaambiwa aliambatana na Lutu. Lutu pia alikuwa na herds of cattle and flock of sheep. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa inatuonyesha ile baraka yenye Ibrahimu alikuwa nayo ilikuwa imesambaa mpaka kwa Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri Lutu alikuwa nephew wake Ibrahimu kwa Kiingereza, Kiswahili mtaniambia binamu ama inaitwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Sometimes Kiswahili inakuwa balaa kidogo, lakini tukienda kwa Kiingereza I know what I mean. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inasemekana Lutu alikuwa nephew wake Ibrahimu, lakini walikuwa anatembea na yeye. Lakini katika ile baraka ambazo Ibrahimu alikuwa nazo, Lutu naye alikuwa amepokea. Unajua mafuta ikikanyagwa hivi ama ukikaribia mtumishi, mafuta itakapospill, obvious itakuspilia. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utakuwa mnyenyekevu na kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe na haraka ya kuingia kwa nyumba ya Mungu, mara ndio huyo wewe, mara umeondoka. Kaa karibu, ndio hiyo mafuta ikufikie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona mali yake Ibrahimu imespill kwa Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio hao wanaambatana. Tusikie tena.
Maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Kukawako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abrahamu na wachunga wanyama wa Lutu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika ile utajiri ambaye Mungu amewabariki ama amebariki Ibrahimu pia akabariki Lutu. Sasa hapo umeingia ugomvi baina ya wachungaji wake Ibrahimu na wa Lutu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa inatuonyesha ya kwamba harufu ya Sodoma imenukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui vile wewe unachukua ama vile unapasivu unaona aje, lakini kwangu mimi najua harufu ya Sodoma imeanza kunukia. Ndiposa hiyo kugorofishana ya wachungaji imeanza, kwa sababu malisho imekuwa ndogo. Ng'ombe na kondoo zake Ibrahimu wamekuwa wengi, Walutu wamekuwa wengi, lakini kuna jambo imesababisha kelele itokezee mahali pale, ndio hao watu watengane. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Lutu na siku zile Wakanaani Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona Ibrahimu kwa utulivu anamwambia hakuna haja ya ugomvi baina ya wachungaji wako na wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia sisi ni mandugu, we are brethren. Ni kama vile tuko hapa kanisani sasa. Sasa ikiwa watoto wetu watakosana, sisi tutaonyesha example gani watoto watakapokuwa wamegorofishana? And we are brethren. Lazima tuonyeshe kwamba sisi ni kitu kimoja. Tusameane, tujue vile tunaweza suluhisha mambo yetu. Isiwe ni kwamba tumefanana na watu wa ulimwengu ama watu wa dunia wasiomjua Mungu. Lazima tuonyeshe tofauti kati yetu na watu walio nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kupitia kwa matendo yetu ama kwa maongezi yetu, kuna kitu mtu atasoma ajue huyu mtu ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kufanana na mtu wa nje, sitaki kukudanganya. Na ukijidanganya utajua siku moja. Hamwezi fanana maongezi yako na yule mtu ambaye hajamjua Mungu haitafanana kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule atakuwa na haraka wa kurusha ulimi ama kuongea mambo machafu ama mambo mabaya, lakini wewe uko na utulivu wa Mungu, lazima utulize na ukae ukionyesha example ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi hata tu kurushana mambo na kukorofishana na watu. Tatua mambo kwa upole na kwa utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia hapo Ibrahimu anamwambia mimi na wewe hatuwezi gombana kwa sababu sisi ni mandugu. Sasa hao watu wetu hatuwezi kubali wagombane. Afadhali twende polepole. Kama utaenda south, mimi nitaenda north. Na ikiwa mimi nitaenda south, wewe utaenda north. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee kusikiza.
Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi, ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kuume, ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo inatuonyesha hapo ni jaribio kati yake Ibrahimu na Lutu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hiyo neno ametoa, lakini amemwambia Lutu ndugu yake achague kwanza direction yenye atachukua. Yeye hakukuwa na ile lust ama tamaa ya kuchagua kwanza. Alipatia nafasi Lutu achague penye ataenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe utapatia ndugu yako nafasi achague kile kitu ambacho inatakana mugawe ama mugawane Achukue nafasi kwanza, ama ni wewe utaruka hapo mbele ya drama useme ni mimi nitaenda mahali fulani, unatangulia. Lakini Ibrahimu anaonyesha upole wa Mungu, kuonyesha kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu na ni baba wa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatuliza, akamwambia chagua, ikiwa utaenda north nitaenda south, na ukienda south nitaenda north, kwa upole tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee kusikia.
Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote ya Yordani, ya kwamba lote pia lina maji. Kabla Bwana hajaliharibu Sodoma na Gomora, ilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari.
Bwana Yesu asifiwe. Si nimewaambia kwamba ile tamaa ya macho imeanza, kwamba aliangalia pale Yordani, huyo ni Lutu, akaona rotuba yenye iko mahali pale, akajua ni ufanisi ninaendea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye hakuwa na Mungu, hakuwa anajua Mungu. Sasa yake ni kutumia macho yake na kuchukua vitu na macho na tamaa ya macho na mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa akachagua pale Yordani, akijua ya kwamba ni a fertile place ambapo ni productive kwa vyakula na kwa wale wanyama wake ambao walikuwa wameongezeka, na akasahau kwamba baraka zake zimetokana na ndugu yake Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukasahau ya kwamba baraka zako zimetokana na Mungu. Chochote ambacho uko nacho, usiniambie ni nguvu yako, usiniambie ni hekima yako wala akili yako. Hiyo yote ni kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndio huwa anatupatia. Amesema anabariki watu wake hata wanapokuwa wamelala. So Mungu alinisaidia na akanirudisha pande hii. Ninashukuru Mungu kwa sababu alikuwa ananileta the right place ambapo alitaka nisimame katika madhabahu yake, ninenee watu wake. Magonjwa yamenizungusha kweli kweli. Nyinyi mnasemanga mtu ni mgonjwa. Ukistep katika nyumba ya Mungu, usikuwe mtu wa kurudi nyuma. Simamia hapo. Press on. Finyilia kabisa, sema nitaenda na nitapona. Ninashukuru Mungu kwa sababu katika mji huu kuna watu wako na ushuhuda wangu. Wenye waliniona kama sitaishi, lakini saa hii ninaishi kwa sababu ya wema wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani hangenimaliza kwa sababu Mungu alikuwa amepanga kazi yake, nitafanya na nitafanya na nitafanya. Na ninaomba Mungu kwa unyenyekevu anisaidie, anitie nguvu, anipe uwezo nisimame katika nyumba yake, nilete watu katika nyumba yake, watu waokoke na wajue kuna Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mapito ambayo tunapitishwa katika maisha. Unaweza pitishwa mambo magumu ambayo uta lose hope kwa maisha yako.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu katika mawazo yangu sijakuwa na kitu cha kulose hope. Ninatumainia Mungu kwa sababu mambo yake yamefichika, hayaonekani na inatafutwa na bidii.
Amen.
Mambo ya Mungu unatafuta na bidii.
Amen.
Licha ya pingamizi na stumbling blocks yenye ziko kwa njia, lakini kuna kitu ambacho kitakuja katika mawazo yako ama inene na wewe ikuambie you belong to the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mara ya kwanza nikigonjeka, nikamwambia my brother, do you know that this is not a real disease? Akaniambia kama si ugonjwa na ndio tunahangaika ni nini? Mimi nikamwambia unajua Mungu anataka nimtumikie. Yeye akasema kama unajua si utumike basi. Lakini still sikukuwa na mtu wa kunishika mkono na kunionyesha. Unajua kama unataka kuvuka daraja na wewe ni mgeni, haujui mahali pa kuvuka, lazima utafute mtu wa kukuvukisha. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndiposa nilifika mahali hapa nikaonyeshwa daraja ndio hii. Tumeyumba yumba taoni, tumetangatanga sana bila kujua njia ni wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu hakuniingisha kwa maneno ya usherati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio kitu yenye sikufanya. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya kunishikilia upande huo. Si tukae tukitumainia Mungu. Vitu zingine tunajisumbua naye na hata hatuwezi. Mungu mwenyewe ndio huwa anatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee na kusoma.
Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani, na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde, akajiongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana.
Na Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia kwanza hivi kwamba Ibrahimu akaishi katika bonde la Kanaani. And Lot dwelt in the cities of the plain and pitched his tent towards Sodom. Bwana Yesu asifiwe. Tayari nilikuwa nimewaambia kwanza kwamba Harufu ya Sodoma ilikuwa imenukia Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye akakaa pale akaangalia wapi? Sodoma, mahali ambapo ilikuwa iende iharibiwe na Mungu kwa sababu ya tabia zilizokuwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika hiyo verse 13, but the men of Sodom were wicked, sinners before the Lord exceedingly. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Sodoma walikuwa watu watenda dhambi na walikuwa wamejawa na usherati wa hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilimghadhabisha Mungu na Mungu alipanga ata destroy Sodoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona maneno ya usherati, it is very dangerous. Dhambi yoyote ni dhambi, sisemi si dhambi, ni dhambi, lakini ilighadhabisha Mungu sana. Chunga sana usiwe katika hiyo laini, kwa sababu hata kama ni taifa, taifa likiweza geukia mambo kama haya, tunaweza chapwa na Mungu vibaya sana. Tutakuwa tunakosea Mungu. Sisi tumeumbwa na Mungu kuwa viumbe ambayo tunamwabudu Mungu, na miili zetu siwe ni hekalu yake. Mungu apate kuishi ndani yetu na sisi tuishi ndani yake, ndio tuambatane pamoja, tupate kurithi ule ufalme ambaye alituahidi kwamba ameenda kuandaa kwa sababu yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakusema ameenda kuandaa kwa sababu ya ng'ombe, hakusema ameenda kuandaa kwa sababu ya mbuzi, ameandaa kwa sababu yako. So you are beautifully and wonderfully made by God. Bwana Yesu asifiwe. Alituumba kwa mfano yake yeye mwenyewe. Sisi na Mungu ni moja. So tusikae tukirebel ama kuondokea Mungu, tuseme kwamba sisi tunajiweza. Hakuna kitu tunaweza. Sisi ni viumbe vyake. Alituumba kwa mkono wake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alituumba kama ametupenda na akatuumba kwa mfano wake. So unaona hiyo upendo ni wa hali ya juu.
Yes.
Kama binadamu sasa anaweza tengeneza kitu hata hataki ya mwenzake ikuwe mzuri kama yake. Si kuna watu kama hawa?
Yes.
Hataki ifanane, anaweka yake ikuwe more special ya mwenzake. Hapo inaonyesha kwamba hapo kuna wivu, kuna mambo tumebeba katika maisha ambayo hayapendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kusikia.
Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengeneza na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapa ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionavyo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo unaona sasa, hapo Mungu amenena na Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Umejua ni kwa nini Mungu amenena na Ibrahimu? Kwa sababu wametengana na Lutu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo ambayo tunafanya katika maisha, mahali ambapo Mungu hataweza kunena na sisi ni kwa sababu ya mambo ambayo tunafanya. Inamchukiza Mungu, anakipa side. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa Ibrahimu amebebana na Lutu ambaye ni ndugu yake ama nephew wake. Lakini ujue huyu Lutu amezuia Ibrahimu Mungu kumnenea. Sijui kama umeona hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ajanenewa na Mungu kwa sababu hako na mtu hapa ambaye hamjui Mungu. Unasikia vile Ibrahimu aliinua altar ama aliinua madhabahu. Kuna mahali ambapo umesikia Lutu aliinua madhabahu. Yeye hakujua Mungu. Ibrahimu alijua Mungu akainua madhabahu ya Mungu kwa sababu yeye alikuwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mahali hapa Mungu amekuja kunena na Ibrahimu kwa sababu ametengana na Lutu. Lutu alikuwa amezuia mambo mengi kwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amezuia Ibrahimu kusikiza Mungu ama Mungu kunena na Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu tangia mwanzo Mungu alimpenda. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni baba wa imani na hakuna wakati ambapo Mungu angemwacha. Hapa hata licha ya Mungu kunyamaza wakati walipokuwa na Lutu, alikuwa pamoja na yeye. Ni kwa sababu alikuwa anamwangazia, alikuwa anamumulikia njia. Vile Biblia inatuambia Mungu ndio taa ya miguu yetu na anatumulikia mahali ambapo tunatembelea. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anamulikia Ibrahimu na akichunguza tu akiona vile hao watu wanaenda, mpaka ikafika mahali ambapo walitengana. Hata hiyo kutengana nafikiri ni Mungu alisababisha, kwa sababu Mungu alikuwa na shauku ya kunena na Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika maisha yetu kuna mambo mengi tunakuwa tunafanya ambayo inatutenga na upendo wa Mungu. Inamaanisha aje? Wewe una chuki baina yako na ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atanena na wewe aje? Atakujaje? Mungu atanena na wewe aje? Roho yenyewe iko na uchafu. Roho iko na chuki. Pande hii uko na wivu. Pande hii uko na masengenyo kuhusu dada yako. It is better hata mtu rafiki yako ama mtu brethren yeyote akikukosea, nenda naye kando umwambie, bwana, unajua ulinikosea, ulifanya hivi na hivi. Ama ni aje?
Ndio msuluhishe hiyo mambo. Lakini ukikasirika, hiyo inachukiza Mungu na Mungu anajitenga kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mungu atanena na sisi ikiwa tumeondoa chuki. Mungu atanena na wewe kama uko na upendo. Mungu atanena na wewe kama umewacha wivu. Hii mambo yote tumejibebea kuwa mzigo. Na ndiposa unaona Mungu akakataa kunena na Ibrahimu kwa sababu alikuwa na Lutu. Na Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tembea ukijua, ondoa hii vitu moja kwa moja. Kama uko na 10, jipange vile utaondoa hizo vitu ndio Mungu apate kunena na wewe. Mungu apate nafasi katika maisha yako. Mungu apate nafasi katika nyumba yako. Mungu apate nafasi kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua sio rahisi. Upande wa watoto kwanza sio rahisi, wacha niwaambie. Shetani hapo na mbinu mingi ya kutumia watoto wetu. Ndio hiwe ati watu watuchekelee huku waseme hao watu wanaenda kanisa na mtoto anafanya hivi. Na shetani ashindwe. Hana uwezo na mamlaka juu ya watoto wetu. Mungu alitupatia watoto wakiwa ni baraka katika maisha yetu, na watawatetea mpaka dakika ya mwisho. Hatuwezi kutumika ndani ya nyumba ya Mungu na watoto wetu waenende kwa njia iliyo mbaya ama wauawe na shetani. Ashindwe shetani kwa jina la Yesu. Ana nafasi na hatawamaliza. Watoto watabaki kuwa wetu na ni baraka katika maisha yetu. Masomo yao shetani hatanyang'anya. Hiyo tumekataa kwa jina la Yesu. Baba alipotupatia alikuwa tumetupatia kama baraka na blessing kwa maisha yetu. Ni aje shetani anakuja kuingilia kwa watoto wetu ili watu watuchekelee, watu wa maovu pale nje wacheke kwamba mtoto wake anafanya hivi. Hii haitawezekana, tumekataa kwa jina la Yesu. Shetani anajaribu mbinu zake lakini atashindwa. Hatutakubali hiyo. Lazima tung'eng'ane. Resist the devil and it shall flee. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpatia nafasi atakuja, lakini sitaki mchoke. Ikiwa ni watoto tuwaombee. Tuombe tu kabisa. Kuna mahali ambapo Mungu atashuka na atende mambo makubwa katika maisha yetu. Akiona ile kujitolea kwetu na kumusikiza na ile masikio ya roho kwanza kitambo hii ikuje, hakika Mungu hawezi kutuacha, atatupigania mpaka mwisho. Kama angekuwa anawacha mtu, mimi ningeachwa kitambo sana. Vile nilikuwa nalala nikiomba niende tu, lakini haikufanyika. Ndio ujue mbegu ya Mungu ni ya Mungu. Hata utupe wapi, itakauka, mvua ikinyesha inamea. Na Yesu asifiwe. Mungu anapenda watu wake na anatujali sana. Sijui kama nyinyi mnajua. Unaweza zungushwa, unazungushwa, lakini unajua kama unapelekwa mbali, vile utaundwa, hautaundwa vile mtu mwenye anaenda hapa karibu anaundwa. Sababu kama ni wewe unaenda safari ya mbali, kama ni chakula utabeba, utabeba chakula ya kutosha. Sababu unajua penye unaenda ni mbali. Kwa hiyo hata Mungu anatuandaa hivyo. Ikiwa safari yako ni ndogo kama mahali kama hapa, anajua ni nini ataweka ndani yako ndio upate kustahimili. Na kama safari ni ndefu, lazima ufanyiwe mambo yote. Na hiyo kuundwa lazima uundwe sawasawa. Biblia inasema ya kwamba ndio chuma ijulikane ni chuma, lazima ipitishwe kwa moto mara kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ijulikane ni chuma strong, inaweza shikilia mahali. Kama ni building inajengwa, itaweka foundation strong. Bwana Yesu asifiwe. Haitawekwa tu hivi hivi yenye itaangusha the building. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukiundwa usilie sana, jua kuna mahali unaenda. Mimi sikupata ufunuo, mimi nataka kukupatia ufunuo wewe. Ukipitishwa kwa mambo makubwa, usianze kusema Mungu amenisahau, Mungu ameniwacha. Hakuna wakati Mungu anawacha watu wake. Anatembeanga na wao. So ukiona hii mambo yanakuja, jua kuna mahali unapelekwa na kuna kitu unawekwa ambayo hukukuwa nayo. Unawekwa uwe strong, uwe na nguvu, ustahimili mambo yote yenye yanakuja kwa njia yako. Usije kuyumba yumba ama kutingizika. You remain strong in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona vile Ibrahimu hajaachwa na Mungu, amenena na yeye. Haijalishi ni muda gani walitembea na Lutu, lakini imefika mahali ambapo separation imekuja, Mungu akanena na Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa hapa kama umekuwa na chuki, wacha hiyo chuki. Mungu hawezi kukuacha. Usishikilie hiyo chuki kwa sababu itakutenga na Mungu na Mungu atakosa kunena na wewe. Ikiwa uko na wivu, ikiwa uko na nini, chochote ambacho hakipendezi Mungu, wachana na hiyo. Simama kwa laini ya Mungu ndio Mungu akushughulikie. Mungu hawezi kukuacha. Juu Mungu hachoki kutufuatilia. Chochote ambacho tunafanya, yeye anafuatilia na anaangalia kwa ukaribu sana, aone vile tunaenda. Na wakati ambapo tutawacha hayo mambo yote, Mungu atatushughulikia vizuri sana. Hata wakati ambapo unapita na hayo mambo, hajakuacha bado, lakini anaangalia, lakini unamghadhabisha kwa sababu anafikiria na huyu mtu wangu atabadilika lini. Ndiposa anatupatia muda mrefu ili tubadilike.
Ninaomba hivi, tubadilike katika maisha haya. Tusitembee na mambo kama hayo. Ikiwa inaleta vizuizi katika maisha yetu, mmeona haiendi vizuri, Mungu atakosa kunena na sisi. Na sisi inatakana tumtumikie Mungu na tufanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee na neno.
Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesikia ameambiwa watoto wake watabarikiwa na atawapatia watoto, yani uzao mkubwa ambao hawatahesabika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wake hawatahesabika. Licha ya pale mwanzo, unajua Ibrahimu alipromisiwa kwamba atapata mtoto, hata ingawa miaka yake ilikuwa imeenda up to 100. Mungu alibariki na mtoto huyo Isaka. Lakini kupitia Isaka, despite the fact that he was the only son, ama alipata huyo kijana akiwa na 100 years, baada amepromisiwa kuwa na taifa kubwa kupitia kwa huyo mtoto mmoja. So usiangalie vitu vidogo vidogo yenye uko naye na ukaona kwamba sitafaulu. Kumbe Mungu anza na vitu ndogo ama kamoja, alafu anaimultiply yeye mwenyewe. Multiplication sio wewe unafanya, ni Mungu mwenyewe anafanya. Wacha vile tunajifanya we are mathematician hapa. Ya Mungu huwezi wezana nayo. Hesabu ya Mungu ni tofauti. Amesema siku moja kwake ni kama siku 1000. Sasa unaona imetofautiana na yako. Imetofautiana. Nikikwambia sasa kwake ni kama moja ni kama 1000, utaniambia 1000 ni 1000 na moja ni moja. Utaanza kupingana na mimi. Lakini hiyo ni Biblia inasema hivyo. Kwa hivyo Mungu ata multiply hata vile vitu ambavyo tuko nazo. Tunaweza ona kana kwamba hatuna chochote saa hii, lakini Mungu anatupima na anatupeleka hivyo. Sababu akituinua safari moja tunaweza anguka. Bwana Yesu asifiwe. Mali ikikuja, mtu ukipatana na mtu badala ya kuongea vizuri, kiburi imeinuka. Namwambia unasema nini wewe? Hata hujui kufanya kazi. Ungekuwa na vitu mingi, you are very lazy. Mungu hayuko hapo. Yeye hubariki watu wake kwa wakati wake. Sasa kwa sahi anatupeleka pole pole, step by step. Na atatuinua. Sababu yeye sio binadamu. Yeye hana hiyo wivu, hana chuki. Mungu ni Mungu na anapenda watu wake wote. That is why aliwaumba kwa mfano wake. Bwana Yesu asifiwe. Chini nasema, arise, walk through the land in the length of it and in the breadth of it, for I will give it unto you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamwambia atembee, angalie ile mji ama angalie ile nchi, kwa sababu atampatia, ataweka katika mikono yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni baraka tupu sasa.
Amen.
Kupatiwa hiyo ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akaona atabariki Ibrahimu akimpatia hiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa 18 inasema, then Abraham removed his tent and came and dwelt in the plain of Mamre, which is in Hebron, and built there an altar unto the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni madhabahu ya pili tunaambiwa. Alipoondoka mahali pale, akaenda akajenga madhabahu nyingine. Sasa bwana, mtu wa Mungu ni wa Mungu tu. Anaenda tu na madhabahu. Anatembea tu na madhabahu ya Mungu. Si madhabahu tu bure, madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu yeye ni mtu wa Mungu na anamjua Mungu. Anajua Mungu ni Mungu na hakuna Mungu wa kufananishwa na yeye. Ambaye ametembea naye kwa hii muda yote, akimwambia fanya hivi anafanya, fanya hivi anafanya. Akajua huyu ni Mungu wa kweli na ni Mungu wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa bado anamfuatilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa inatuonyesha kwamba Ibrahimu anampenda Mungu, na mahali popote ambapo ametulia ama amekaa, yeye huinua madhabahu ya Mungu mahali pale.
Amen.
Na ndio watu ambao watasikiza neno la Mungu ama watasikia Mungu, wataingia katika ile madhabahu ya Mungu na wasikize ambacho Mungu anawafunza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kusahau watu wake na hawachi watu wake. Lazima kukuwe na ile roho kwa mtu ambaye anampenda Mungu, akumbuke mambo kwa Mungu kwa maisha yake na afanye mambo kulingana na vile Mungu anapenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So usije ukajibebea mambo yenye haifai ikutenge na Mungu. Usije ukafanya kitu ambacho kitakuwa kinyume na Mungu, utamkasirisha Mungu na atakosa kunena na wewe.
Amen.
Sasa Mungu akikosa kunena na sisi na hii mahangaiko yote yenye tumepitia kwa hii dunia, ni wapi tutakimbilia sasa? Hapa ni nani atatusaidia? Unaona hapa Mungu amesaidia Ibrahimu kufanya jambo. Unajua Mungu akitaka kutumia mtu wake ama kushughulikia mtu wake, lazima kuna kitu kitafanyika.
Ndio Mungu ambatane na mtu wake mpaka dakika ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuwa mahali hapa ukijua kwamba kama uko upande wa Mungu, simama upande wa Mungu, usijichanganye. Usijichanganye na mambo mengi. Wewe ni mtu wa madhabahu. Mahali popote penye umesimama, jua wewe ni mtu wa Mungu na wewe ni mtoto wa Mungu. Usije ukajitafutia vitu vingine kando. Sababu sasa hapa Lutu alikuwa amevurutwa na mambo ya Sodoma na tamaa zake na mambo yake, lakini Ibrahimu alikuwa anatazamia Mungu katika maisha yake. Na Lutu akasahau, nimewaambia alisahau kwamba baraka ambazo alikuwa amepata, hiyo ng'ombe nyingi na kondoo wengi ilikuwa imetokana na Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiwa mahali hapa, sometimes tunaenda mpaka tuna neglect mambo zingine. Yaweza kuwa umekuja katika hii madhabahu, kuna kitu Mungu amekubariki nayo. Usisahau kwamba ni Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna kitu ambacho sitasahau katika maisha yangu wakati nilipokuja hapa. Ninakumbuka tukiwa mahali pale kwa kanisa ya Karatasi. Kila siku Jumapili pastor alikuwa anasemanga, "Grace, kuja nikuombee. Grace, kuja nikuombee." Na kweli nilikuwa naumwa. Ya mjua maneno. Nilikuwa naumwa. Ninasimama hapo Jumapili hiyo ingine sikuchoka, lakini sikuangalia karatasi. Nashukuru Mungu, kama ningeangalia karatasi ningeenda zamani sana. Ningeondoka bila kusimama kungojea uponyaji wangu. Unajua hii pio pio yenye tunakuwa naye, hiyo ndio inatunyima uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kama singekuwa na hiyo roho ama kama Mungu angenisaidia, hakika ningeenda kama sijapona. Kwa sababu sasa kama uponyaji wangu ulikuja last year, towards the end of last year nikakuwa completely nikaponywa kabisa. Lakini kwa hiyo muda hiyo ingine fuatilia bila kuchoka, na nikatumainia siku moja Mungu atatenda, na akatenda. Bwana Yesu asifiwe. Amini usiamini, ninajua kuna wengi wawezi amini. I wish kungekuwa na mtu hapa mwenye alijua vile nilikuwa nateseka. Sasa unaona watu wangu wangekuwa hapa hata hawa wangeshuhudia. Sasa saa hii ndio wale wako msituni anatanga tanga tu, ananiulizanga ati iliendaje? Ilipona kabisa. Nikamwambia umesikia vile nikiuliza hii ni dawa ama mnaona kama mimi nalipo? Anasema na kweli ya ulipo. Nikamwambia chungeni, nyinyi mcheze cheze mchokore hapo mkiingisha vidole mtaugua. Unajua Mungu anatetea watu wake na utenda kwa wengine. Ukitaka kujua kwamba watu wanapona, uniangalie mimi. Uniangalie mimi. Na ukitaka hata kurudi nyuma, kumbuka Grace alisema aliponea pale, na niliponea kwa hakika, sitaki kuwadanganya. Mimi hiyo miaka yote nimezunguka, mara unawekwa gari sijui Nakuru, sijui wapi, inside za Kericho, kuzunguka tu kuzunguka bila kujua Mungu. Na katika ile familia hakuna mwenye alijua kwamba tunaweza enda kanisa na tuombewe na tupone. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuambia hivi, wewe uliye hapa, tafuta Mungu sana na uvunje madhabahu ambazo ziko katika familia yenu. Kuna madhabahu ambazo zinatufuata na zinatuumiza sana, zinatuumiza. Unagonjeka, hujui chanzo ya ugonjwa imetokea wapi, unaumia kuumia yako yote, na ujue it is a sure who knows where it pinches. Nikikwambia naumwa na mguu, wewe unachukulia lightly naumwa na mguu. Kama mtu anashindwa kutembea, it is very painful. Nilikuwa naambia mwingine, ingewezekana nifungue nikufungie, hautamaliza dakika 2 utaniambia Grace, rudisha ugonjwa yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ugonjwa imeshindwa kwa sasa, nasema nilipona. Kuna watu hata wanajua hapa nje, kuna watu wanajua. I met somebody outside there na akaniuliza, unataka kuniambia wewe ni Grace? Nikamwambia kwa nini? Akaniambia nilijua miguu zako zikiwa kubwa kama yenye iko na elephantiasis. Huyo ni mwenye aliona na jicho na akaona mguu imerudi normal na imevaa kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo kiatu haikuwa na kazi. Wewe ningekupatia hiyo ungekanyaga siku hiyo, mimi singekanyaga. Hata slippers peke yake haitoshi ni kuwekelea juu. Naona vile pepo anatuangaiza. Chunguza sana uangalie katika familia yenu kuna madhabahu ya kitu gani. Tujaribu kuvunja kwa jina la Yesu. Na Mungu atusaidie sana, atuhekimishe na atupe hekima tujue kwamba kuna vitu inafuata sisi yenye ilikuwa kwa mababu zetu na sisi wenyewe hatukujua. Mababu zetu hawakujua, wazazi wetu hawakujua. Sasa ikifika mahali hapa ambapo tumeelewa sisi, afadhali tusaidie wenye wako nyuma wafike na wasikutane na hayo magonjwa, wasikutane na zile madhabahu ambazo zimeishi kutuhangaisha. So nilipofuatilia katika familia yetu kulikuwa na arthritis from behind there, lakini hakuna mwenye alirealize hapa, kwa sababu hakuna mtu amekaribia Mungu.
Hakuna mwenye anajua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wenda tu kanisa kama dini ile ya kwenda tu, kwa sababu Sunday watu hawaendi shamba. Mtu anafadhalisha aende akae, anaenda hata analala, muda inaisha anarudi. Lakini ukimuuliza ulisoma vazi gani, hakuna kitu atakwambia. Na atakwambia nilikuwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tujue mambo ya Mungu na tufuatilie. Chunguza katika familia yenu, ni madhabahu gani inawahangaisha, ni vitu gani inawasumbua. Kama ni ulevi, vunja. Kama ni magonjwa, vunja. Ukitaka kujua inavunjwa aje, tuko na mtumishi hapa. Kuja tu polepole, mwambie familia yetu iko na shida fulani na fulani, hii inavunjwa aje? Sababu mwingine utamwambia, atakwambia sasa hii itavunjwa aje, inavunjwa namna gani? Ni kwa sababu hajui, yeye hajui njia ya kuvuka ng'ambo hiyo. Hapa kuna mto kubwa, lakini anahitaji mtu wa kumvukisha. Sisi tumepewa na Mungu mtumishi, ametuletea hapa. Utamuuliza na atakueleza vile inavunjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa haya mambo yote yako kwa Biblia, lakini sio watu wote walineemishwa kujua. Unaweza soma ukasoma tu kama story bila kuelewa vile inaenda, lakini kwa sababu tuna mtumishi ambaye anachukua muda wake mwingi kutuelekeza kwa njia za Mungu, mkaribie mumuulize. Vitu mingi natuhangaisha kwa njia hiyo bila sisi kujua. Tusihangaishwe na hayo vitu tena, ili hali mtumishi Mungu amemtuma, ametuletea mahali hapa. Huwezi sema huyu mtumishi unamjua tu kwao ni hapa.